Naitwa Godson Gasira Gibson, mstahiki meya manispaa ya Bukoba. Tumepata ugeni wa waziri wa ardhi, ametutembelea ndani ya manispaa yetu ya Bukoba, lakini hapa tulipo kwa maarufu panaitwa makaburi ya Kishenge. Makaburi yako zaidi ya miaka 50 na kuendelea, lakini kwa mujibu wa sheria ni kwamba tulishazuia katika maeneo haya kuzika, na baada ya kuona maeneo yetu ya manispaa ya Bukoba ni machache, tukaamua kwamba tuweze kuona kwa mujibu wa sheria tuweze kuweka utaratibu wa kuweza kuhamisha makaburi yaliyopo kwa muda huu tuweze kuitumia katika mambo yafuatayo. La kwanza, waziri amekuja kujiridhisha na maeneo haya kama kweli yako makaburi na je, eneo linatosha. Lakini kama sisi baraza la madiwani tumekubaliana kwamba maeneo haya yatatumika katika sehemu kuu kama nne. La kwanza, tunao machinga zaidi ya 16,000 ndani ya manispaa ya Bukoba. Hawana sehemu ya kuwapeleka mpaka sasa tunapoona. Mkipita katika kando kando ya barabara zote mtakuta machinga wapo wanapanga bidhaa barabarani. Kwa maana hiyo, eneo hili la kwanza tunaenda kuwashughulikia machinga ambao tunaenda kujenga soko la machinga. Lakini mbali na hivyo, mkienda mkaangalia kwenye manispaa yetu ya Bukoba hatuna sehemu ya watengeneza furnitures. Mkiangalia kwamba wote watengenezea barabarani, lakini wote wametengewa maeneo haya kwa ajili ya kuweka viumba vyao kwa ajili ya kuenda kutengeneza furnitures. Kwa hiyo itakuwa ni center ambayo itabeba wafanyabiashara wengi zaidi ya 16,000, na ndio maana sasa tumefika hapa kuweza kuona eneo hili. Lakini lingine ni mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Hajat Fatuma Mwassa. Na bila kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nafikiri tusingefika hapa, lakini amelipambania, tumechora michoro na tayari sasa ambao ni taarifa kwa wananchi ni kwamba tayari tumesha kati ya halmashauri 15 ambazo zilikuwa na miradi ya kimkakati kama hii, halmashauri yetu imeweza kubaki kwenye halmashauri 10 na tumeweza kupitishwa kwamba tunaenda kujenga soko hili kwa wana Bukoba na manispaa. Sisi tunaendelea kupiga kazi, tunaomba tuendelee kushirikiana, lakini wananchi wote ni waombe ushirikiano tuweze kujenga jengo hili la soko ili sasa wananchi wa Bukoba waweze kupata maendeleo kwa mwaka 2020 2025 ambao tulitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ni fedha nyingi ambayo serikali yetu hii inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imetenga zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya ujenzi wa kitega uchumi hapa cha manispaa. Sasa yalipokuja maombi haya kwa ajili ya kutwaa eneo hili la makaburi, ikawekwa pale kwamba namba ile makaburi yaliyokuwa yanapendekezwa kuhamishwa ni 3,600. Ni namba kubwa. Nikasema kuna umuhimu wa sisi Wizara ya Ardhi kuja kujionea wenyewe hilo eneo ambalo manispaa ya Bukoba wanapendekeza kuhamisha makaburi. Najionea hapa makaburi ambayo naweza nikayahesabu manne matano ambayo yanaonekana, mengine hayaonekani, yameshapotea. Na ndio maana mkaamua kupendekeza eneo hili. Lakini sasa hata kama mengine hayaonekani, kuna umuhimu wa viongozi wa manispaa ya Bukoba kuweza kutoa taarifa kwa ndugu waliozika wapendwa wao hapa, wafahamu kwamba bana kuna zoezi ambalo linaenda kuendelea kufanyika la kuhamisha makaburi haya. Hilo moja. Mbili, baada ya kutoa taarifa kwa ndugu jamaa na marafiki wa watu waliokuwa wamepumzishwa hapa, ni kunipa uhakika wa eneo ambalo mmelitenga kwa ajili ya kuhamisha makaburi haya. Kwa hiyo nikipata hilo vile vile kuona wenzetu ambao wametangulia mbele za haki wanaenda kupumzishwa sehemu salama zaidi, na lenyewe itakuwa ni jambo bora zaidi. Mwisho kabisa, kwenye hili eneo mimi niletewe ushahidi wa eneo la kuhamisha makaburi haya. Kwa sasa mmeleta maombi, lakini sijaletewa ushahidi wa eneo ambapo mnaenda kuhamishia. Mnaweza mkasema mnipeleke kunionyesha kwa macho, lakini kukawa hakuna document ya eneo ambalo mnataka kuhamishia makaburi haya. Kwa hiyo niletewe ushahidi wa eneo hilo ukionyeshwa kwenye ramani ya mipango miji, lakini vile vile mkurugenzi yuko hapa, afisa mpango miji yuko hapa, kamishna msaidizi wa ardhi Kagera yuko hapa. Vile vile nione hati tayari imeshatoka kwa ajili ya kuonyesha eneo hilo ni la makaburi, ili miaka ya baadaye tusije tena tukalitamani hilo eneo tulilolitenga kwa ajili ya kuwahamishia wenzetu waliotangulia mbele za haki, tukaenda tena kubadili matumizi ya eneo hilo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tuna nyaraka zote. Zikinifikia mezani kwangu, basi tutahakikisha kwamba uwekezaji huu ambao fedha nyingi imeletwa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan unaweza ukaanza kufanyika na taratibu za kuhamisha makaburi haya zinaendelea. Lakini ukiacha hilo, Ni namna gani mtapata yale hapa tuliposimama, huenda ni makaburi. Kuna mengine yameshafutika. Sasa je, tutayapata yote au tutajengea kwa juu au tutafanyaje? Na yenyewe tupate tu mpango huo wa kuona namna gani tutaliendeleza eneo hili alafu tuweze kuliruhusu, ya kuweza kuona namna gani wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wa manispaa ya Bukoba wanapata sehemu salama, na kisha mkaomba fedha kwa rais wetu mpendwa kupitia mheshimiwa mbunge ambaye naye alilifuatilia sana jambo hili, Mheshimiwa Steven Byabato, kuona fedha inapatikana kwa ajili ya kuweza kujenga majengo haya. Lakini hata hii kuja hapa, mheshimiwa mbunge amekuwa akinibana shati sana Mheshimiwa Byabato kwamba bwana, sasa kuna jambo hili, kuna jambo hili, hebu tunaomba uje utusaidie kulitatua. Kwa hiyo anafanya kazi kubwa sana ya kuwawakilisheni wana Bukoba mjini pale bungeni na katika kuhakikisha kwamba serikali inatenga fedha kwa ajili ya kuzileta kwa wananchi ambao anawaongoza kama mbunge wao hapa Bukoba mjini. Na nashukuru na katibu wa mbunge na yeye amefika hapa. Kwa kweli madiwani niwaambie, mna mbunge kijana machachari ambaye anawapambania sana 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 wana Bukoba. Na ningependa kuona mnazidi na nyinyi kumpa ushirikiano ili mambo haya yaweze kuendelea ya maendeleo katika manispaa ya Bukoba.
Kipekee ni wape ndugu wanahabari ni kwamba mpaka sasa jana tumetangaza miradi ya tactic ambao mnafahamu kwamba tuna mradi wa stendi, lakini tuna mradi wa kingo za mto Kanoni, tunayo kilomita 7.3 za utengenezaji wa kuboresha rami zetu za Bukoba mjini hapa na kuweka taa za barabarani, lakini pamoja na stendi yetu ya Kyakirabwa ambayo inaenda kujengwa. Zaidi ya bilioni 47 zinaenda kuja hapa ndani ya manispaa ya Bukoba. Kwa ni kazi ambayo inaendelea kufanywa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Steven Rubehoka Byabato, lakini baraza la madiwani pamoja na Chama cha Mapinduzi. Tathmini ya awali ambayo naweza kusema kwamba mpaka sasa tulikadiria makaburi 3,000 na kama 600 hivi. Na eneo lililotengwa liko kata Buhembe. Kwa maana hiyo tunakwenda kuhamishia makaburi haya ni eneo tosha kabisa ambayo itatumika katika kuzika na itatumika kama makaburi, eneo la makaburi.